Habari za muda, ni kukaribishe tena kwenye Da Info 24 ili tuweze kujuzana zile ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii na zile ambazo zimetufikia siku ya leo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, hivi karibuni tuliona ile posti ambayo aliposti DC wa Instagram ambaye anafahamika kama Mwijaku. Mwijaku aliposti short video akieleza namna ambavyo mchezo kati ya Yanga pamoja na timu ya Medeama. So yeye ameelezea kwamba Gsm anakwenda kudhalilika. Sio kama tunaelewana kwamba Gsm anakwenda kudhalilika kwenye mchezo huo, kwa maana hakukuwa na sababu ya Gsm kwenda kushuhudia mchezo huo. Sasa kile ambacho alikuwa anakisema Mwijaku kwamba hivi Yanga lazima wafungwe, sio kama tunaelewana. Yaani kwamba Yanga wanakwenda kudhalilika, lazima watafungwa goli zaidi ya 3 na kuendelea. Ikitokea Yanga ameshinda hata goli 2, basi yeye kwa sababu ipo China, Guangzhou, wamesema kwamba akirudi Bongo popote ambapo mtamuona, ikiwezekana apigwe na mawe, vyovyote vile mumpige mpaka kufa. So hiyo posti ikaja ikazua mijadala mingi sana. So baada ya mchezo kumalizika, hatimaye Yanga kaondoka na ushindi wa goli 3. So Haji Manara akaamua kuchukua ile video na kuiposti mtandaoni kuonyesha kile ambacho amekiongea Mwijaku. Sasa kauli yake Mwijaku DC wa Instagram imezua utata sana. So watu wa dini wakaingilia kati, hususan mashehe wakaingilia kati kuona kwamba yani kama amemkufuru Mungu, yani kuchukua mambo yako binafsi kuingiza na mambo ya Mwenyezi Mungu, na amejiapiza kabisa kwamba akirudi tu ikiwa Yanga imeshinda apigwe mawe mpaka kufa. So mashehe wameingilia kati hiyo kauli yake na kusema kwamba kile ambacho amekifanya Mwijaku amekosea, na ikiwezekana awaombe radhi watu, kwa sababu ndio tunajua ni mpira, lakini hakuna haja kuweka miemko yako au hisia zako zikaenda mbali zaidi hadi kufikia hatua ya kutaka kutolewa uhai kwa sababu tu ya vitu vya kidunia. Na mambo kama haya tumeona mara kadhaa yamejirudia kati ya mechi za Simba na Yanga. Kuna mtu pia alishawahi kujiapiza kwamba ikitokea Simba imefungwa mke wake achukuliwe, lakini kuna mtu pia alienda mbali zaidi, aliweka bondi nyumba yake kwamba kati ya mechi ya Simba na Yanga ikifungwa basi ikiwezekana nyumba yake waichukue na nini. Lakini mwisho wa siku vitu vikija kutokea watu wanaanza kuomba radhi na nini, lakini kitu ambacho amekifanya Mwijaku watu wengi sana Instagram wamemtolea povu. Watu wengi sana wamemsema kile ambacho amekifanya sio kitu kizuri, ikiwezekana awaombe radhi wa Tanzania kwamba sawa tunajua ni mchezo na mpira ni burudani, lakini kujiapiza na kuingiza mambo ya Mwenyezi Mungu kusema kwamba uuliwe ikishindikana labda mechi ya Simba na Medeama, kama labda Yanga wameshinda uuliwe, sio kitu kizuri. So tulie hapa hapa, tutakujuza kila kitu ambacho kinaendelea kupitia sakata hili.